E bwana, nguvu za kutosha ziende kwa Zuchu. Leo katika roundup ya Fim Online tunataka tumpatie maua Zuchu. Of course nafahamu Zuchu ameweza kutoa video ya documentary akionyesha yale maandalizi yote ambayo yalikuwa yakifanyika kabla hajaenda kupanda kwenye jukwaa la kilele cha siku ya Mwananchi. So ni miongoni mwa video ya documentary ambayo imeniteki kuirudia kama mara tatu hivi kuona kile kitu ambacho Zuchu alichokuwa anajaribu kukiwasilisha. So kwenye upande wa kile Zambila video, Zuchu amefanikiwa. Ni miongoni mwa documentary ambayo kiufupi ina motion fulani ya kusikitisha. Nimependa pale mwishoni Zuchu alipokuwa anamaliza, kuna moment ambayo ilimfanya mwenyewe alie, of course. So ni miongoni mwa documentary kali sana. Sasa nikajaribu kwenda kupitia kwenye upande mwingine. Upande wenyewe ni upande wa comment. Kule ndio utajua kwamba watu wamepokea kwa mikono miwili ama watu kuna vitu hajapendezwa kutoka kwenye ile documentary. So good things ni kwamba comment nyingi wameonekana kumsifia Zuchu. Comment nyingi sana. Mashabiki wa Kenya wamenyelewa bwana. Mashabiki wa Uganda umeona bwana, walikuwepo mashabiki wengine kutokea mataifa tofauti tofauti hapa barani Afrika. Bad thing, kitu kibaya ambacho nimekiona kwenye comment ni baadhi ya watu kutoka mataifa ya magharibi huko. Unajua Zuchu sasa hivi ni msanii mkubwa. Ana mashabiki tu hapa East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda. Zuchu sasa hivi ana mashabiki mpaka huko Middle East. Umenielewa bwana? Na sasa comment ambazo nilizokuwa nimeziona pale ambazo nikazichukua na Zuchu anatakiwa azifanyie kazi hizi comment next time ambapo watapoandaa documentary nyingine. Of course ni issue ya subtitle. Kwenye ile video documentary nzima hapakuwepo na subtitle, na lugha iliyotumika mule ni lugha mama ya Kiswahili, na mataifa yote yanaelewa Kiswahili. So nimeelewa pale watu wengi wamesema kwamba please, umeona bwana, we need subtitle. Umeona bwana, wengi walikuwa wanahitaji subtitle. It means kwamba watu wameangalia kile Zuchu ambacho alichokifanya kwenye ile documentary ya Icon Show. So watu pia walitamani kuelewa zaidi na kuelewa kwenyewe, basi angeweza kuweka ile subtitle ya lugha ya Kiingereza, kwa sababu tunajua Kiingereza ndio among ya lugha ambayo inatumika ulimwengu mzima. So mapungufu yalikuwa ni machache sana, especially kwenye upande wa subtitle. Watu wote hawaelewi Kiswahili. Ilibidi ifanyike kitu kimoja tu pale kwa production ambayo imehusika kuandaa ile video ya documentary ya Zuchu kwamba subtitle lazima zingekuwepo ili kuhakikisha kwamba watu wote tunaelewa what is going on, ni kitu gani Zuchu alikuwa anajaribu kuexplain katika ile documentary yake. Unaelewa bwana? So ile documentary ni nzuri, ila ilitakiwa tu iwe na subtitle ili watu wengine kutoka mataifa mengine ambayo hawaelewi lugha ya Kiswahili, basi ile subtitle ingeweza kuwasaidia kuelewa kwamba Zuchu alikuwa anajaribu kuexplain nini. So ni among of the story ambayo ngasema ngoja kwenye roundup ya Fim Online tukapiga nayo kuhusiana na mwanadada Zuchu Sukari. Among good thing ni kuweza documentary yake imeangaliwa na watu wengi sana. Yes, ni mafanikio makubwa sana, ni mafanikio ya kila msanii kuona kwamba project yake imetizamwa na watu wa mataifa tofauti tofauti, ndio maana watu pia walikuwa wanahitaji zile subtitle. Okay, for the next time, timu nzima, production nzima ambayo inamsimamia Zuchu wakitaka wa produce jambo kama hili, basi wahakikishe kwamba na waraji wengine basi wanafaidika na kuelewa kipi kinachoendelea katika video hiyo. So shout out ziende kwa Zuchu, shout out ziende kwa watu wote ambao wamehakikisha kwamba documentary ya Icon Show kwake Zuchu inakamilika. So kwa sababu ni kitu kizuri. Of course, weka comment yako, lakini usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili kuhakikisha unapata zile taarifa zote muhimu za kiburudani. Shout out kwa director Joe X ambaye yuko behind the camera anahakikisha kwenye roundup ya Fim Online. Bim Swati msafi na shine kama hivi. Eh bwana, bye bye.